Siku zote watu wanafikiri kwamba inaanzaga heshima, huwa haianzi heshima, inaanza kudharauliwa, inaanza kukataliwa. Unapoona unakataliwa sana, ujue pana heshima pale mbele. Unapoona unapigwa sana mawe, ujue pale mbele pana heshima. Hebu sema kwa nguvu, sema wakati wangu wa kuheshimiwa umefika. Rudia tena, sema wakati wangu wa kuheshimiwa umefika. Rudia tena, sema wakati wangu wa kuheshimiwa, sema umefika. Hata ukiangalia hili jengo tulipokuwa tunaanza, hatukuanza kuheshimiwa kwanza, tulianza kudharauliwa, tulianza kusema vibaya, kusema nini? Hawafiki mbali, hawataweza, hawana muda mrefu. Lakini Mungu wa mbinguni ambaye sio mwanadamu, sema Mungu wetu sio mwanadamu. Kwa hiyo hata wewe huko nyumbani watasema vitu vingi, lakini wewe unachotakiwa kuondoka nacho leo hapa ni kusema wakati wangu wa kuheshimiwa umefika. Anza kusema moyoni, yaani moyoni mwako. Hebu sema wakati wangu wa kuheshimiwa umefika. Rudia tena, sema wakati wangu wa kuheshimiwa umefika. Mwambie mwenzako sio wewe, sema mimi. Rudia tena. Rudia tena, sema sio wewe, sema tena mimi. Sema taheshimiwa nyumbani, taheshimiwa kazini. Bwana Yesu sana. Tukienda kwenye Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37, ile sura ya 37 tutakutana na habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Hebu tuseme wote, sema tena Yusufu. Hebu sema tena, tuseme Yusufu. Hebu sema tena kwa nguvu, sema tena Yusufu. Chanzo cha Yusufu, heshima ilikuja baadaye sana, lakini kilichoanza ni kukataliwa, kilichoanza ni kuchukiwa. Kwa hiyo hata kwako kitakachoanza ni kuchukiwa, ni kusemwa vibaya, ni kukatishwa tamaa, lakini jambo la msingi kinachotakiwa wewe, simama imara, sema kitaeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, kitaeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Jana nimepata simu moja kutoka Dodoma, kutoka Dodoma. Bwana mmoja akawa ameoa. Sasa alipooa, ile familia walikuwa ni matajiri sana, kwani walikuwa ni matajiri. Basi wale watu wakaanza kumshambulia dada yao, wakaanza kumshambulia, wewe umeenda kuolewaje na mtu maskini, umeenda kuolewaje na mtu maskini, wakaanza nani, wakaanza kumshambulia. Hao watu walikuwa wanatokea Roma, walikuwa wanatokea Roma. Basi wamekwenda yule bwana wamekwenda muda mrefu kidogo, wamekwenda. Basi ikaja ikatokea kama ilikuwa 2010 kama na 17 kweli, nikawa nimeenda Dodoma, yule bwana yuko Dodoma, ilikuwa na nyumba tu ndogo ndogo tu, yani ndogo ndogo tu, yani ilikuwa vyumba viwili, yani ya vyumba viwili. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa ni rafiki yake sana, nilikuwa na nini, nilikuwa rafiki yake sana. Sasa akasema, bwana, kwa kweli haitawezekana uende ukalale mbali, uende ukalale nini, ukalale mbali. Kwa hiyo ililazimika nikalala na mimi pale, lakini sasa yale mazingira nikasikia kumwonea huruma sana yule bwana. Nikasema nini? Kwa hiyo bidi yeye mke na watoto wakahamia mahali fulani hapo. Kwa hiyo tukaongea mpaka saa 7 tulikuwa tuna sasa muda mrefu hatujaona. Sasa asubuhi mimi nikasikia kumwombea yule bwana kwa mzigo, kumwombea. Tulipoomba jana hapa ananiambia kwamba sasa ana nyumba kubwa selfu, na pale alikuwa tu ameweka tu tofali, lakini hiyo selfu imeisha. Alafu kilichotokea tena anasema na sasa ameongeza na viwanja vingine, alafu huyo bwana ni Muislamu. Kwa kumbe Mungu hana upendeleo. Hana nini? Hana nini? Mungu hana upendeleo. Sasa jana nimpigia simu, akawa ananielezea. Sasa wale waliokuwa wamemdharau, hebu mwambie waliokuwa wamemdharau, kulikuwa kuna chuo, kulikuwa kuna chuo. Sasa kulikuwa kuna chuo, mtoto amemaliza shule, amemaliza kile chuo.
Wameenda wakamwomba wa kwanza, jambo la kwanza wamemwomba samani, alafu wameomba ile sherehe ifanyikie kwa yule bwana. Ifanyikie wapi? Ifanyikie wapi? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wewe usiwasikilize watu wanasema nini. Unasikia? Usisikilize watu wanasema nini. Ukisikiliza watu wanasema nini, utajiharibia mwenyewe. Utajiharibia nini? Utajiharibia nini mwenyewe? Simama imara kama Yusufu, endelea kuzisimamia ndoto zako. Hebu sema ndoto. Hebu sema, rudia, hebu sema ndoto. Hebu sema tena ndoto. Hebu sema tena ndoto. Hebu sema tena ndoto. Kwa hiyo Yusufu pamoja na kudharauliwa na ndugu zake. Hebu sema tena ndugu zake. Hebu sema tena ndugu zake. Lakini akaisimamia nini? Hebu sema tena akaisimamia ndoto yake. Rudia tena, sema akaisimamia ndoto yake. Kwa hiyo sasa, ili hiyo ndoto yako itimiwe, lazima ipigwe vita, lazima ukatishwe tamaa, lazima uvunjwe moyo. Lakini jambo la msingi, wewe simama imara, kwa sababu unajua unakoelekea ni mahali sahihi. Hebu jipigie makofi, sema nitafika kwa jina la Yesu. Sema tena nitafika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nitafika kwa jina la Yesu. Jipigie makofi, sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwambie mwenzako tuheshimiane, tusidharauliane. Geukie mwenzako mwambie tuheshimiane, tusidharauliane. Sema sitakufa mpaka ndoto yangu itimie kwa jina la Yesu Kristo. Sema sitakufa mpaka ndoto yangu itimie kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama leo natembea kwa mguu, huyu Mungu tuliyomchagua ashindwi kubadilisha Bwana. Kama aliweza kubadilisha kwa Yusufu, ashindwe nini kwako? Huyu Mungu aliyotenda hapa palikuwa vumbi, ndani ya wiki moja pana nini? Huyo Mungu atashindwa kwako? Hebu muulize mwenzako, unataka Mungu gani? Hebu geukie mwenzako, unataka Mungu gani? Bwana Yesu. Mgeukie tena mwenzako, unamtaka Mungu gani? Mwambie umemwona au hujamwona? Anasema hebu aliyemwona aruke juu hapa aseme huyu Mungu anaenda kutenda na kwangu mimi kwa jina la Yesu Kristo. Ruka juu tena sema anaenda kutenda na kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninasonga mbele, hebu tembea kidogo. Sema ninapiga hatua, ninakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema vizuizi vya kishetani vimevunjika. Sema vikwazo vya adui vimevunjika. Yule Mungu aliyotenda kwa Yusufu, sema anatenda na kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu aliyemwokoa Godfrey kwenye ajali hawezi kushindwa kukuokoa wewe, hawezi kushindwa kubadilisha na wewe maisha yako. Sema anabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Walikuwa wanafikiri wametuweza, lakini kumbe Mungu wa mbinguni kuna safari nzuri ambayo anaiandaa kwa ajili yetu. Pigia Mungu wako makofi, sema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo. Mgeukie mwenzako, mwambie usishindane na mtu mwenye Mungu bwana. Naogopa nini? Kuna madhabahu hapa. Hebu mwambie mwenzako, naogopa nini? Kuna madhabahu hapa. Sema anatenda haraka kwa jina la Yesu Kristo. Karibu kae. Karibu kae. Mwambie sio nyakati za kuogopa, zama za kufanya. Zama za kufanyaje? Za kuogopa. Bwana Yesu sana. Mwambie vumilia. Mwambie wenzako kuvumilia. Watakuwa na maneno magumu. Uliza sasa. Mwambie vumilia, utakuwa na maneno magumu. Tunaenda kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo 37 eh. Hebu tuanzie kule mstari wa 18. Hebu kwa ambao unaandika unaweza kuanzia mstari wa 14, lakini mimi nitaanzia mstari wa 18. Hebu soma.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake
Wakamwona kutoka mbali, kabla hajawakaribia wakafanya mashauri juu yake. Sema wakafanya mashauri juu yake.
Ili wamuue.
Ili wamuue. Twende.
Wa 19.
Wa 19.
Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao,
tazama yule bwana wa ndoto anakuja,
tazama yule bwana wa ndoto anakuja,
haya twende tukamuue
haya twende tukamuue
na kumtupa katika birika mojawapo,
na kumtupa katika birika mojawapo, Nasi tutasema,
nasi tutasema mnyama mkali amemla,
nasi tutasema mnyama mkali amemla,
kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Kisha tutaona itakuwaje ndoto zako. Sema wataona kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena kwa nguvu, sema wataona. Sema tena kwa nguvu, sema wataona. Sema tena kwa nguvu, sema wataona. Sasa huyu jamaa ndo anaelekea kwenye heshima, anaitwa nini? Ila kuna watu wanapanga wanataka kumuua. Wanataka kufanya nini? Na anasema tutaona itakuwaje. Pigeni makofi katibu wetu, pigeni makofi. Sema wale wanayesema tutaona kwamba itakuwaje ndoto zake, sema wataona kweli kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unafikiri sasa hizi wale waliokuwa wanapambana kuue wanafikiri sasa wanakutazamaje? Wewe jaribu kuvuta picha, wanakutazamaje sasa hizi? Na kwenye akili yao wenyewe walijua kabisa kwamba huyu tumeshammaliza, tumeshazima ndoto yake. Kwa hao jamaa kama wangejua kwamba hawatamweza Yusufu wasingepanga vile, lakini moja kwa moja kwenye mioyo yao walijua kwamba tutamweza huyu bwana, na wakasema tutaona itakuwaje ndoto zake. Lakini nataka nikwambie, hata ni pale kazini, sema ndoto itatimia kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema hamburuzi mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo hai. Mimi namtegemea Mungu aliye hai ambaye haishindwi na kitu cha aina yote. Sema inatendeka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena inatokea kwa jina la Yesu Kristo hai. Mimi habari ya Mungu sijaibahatisha, nina uhakika na huyu Mungu. Hebu sema tena kwa inatokea kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema inatokea kwangu, nipige kifua mara tatu. Sema inatokea kwangu, inatokea kwangu, inatokea kwangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yule Mungu aliyotenda kwa Yusufu, sema anatenda na kwangu. Bwana Yesu sana. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida, jambo la kawaida kama unafikiria kuanzia nani tarehe 30 mwezi wa 10, mwezi wa 10 hivi mpaka kufikia hapa hivi kufikia hapa, nafikiri kwa inawezekana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Avuta picha tu, unafikiri inawezekana? Ni kwa sababu tuna Mungu ambaye habahatishi. Tuna Mungu ambaye habahatishi. Ndio maana nikasema hapa maneno kidogo, lakini kazi kubwa. Hebu sema tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Wewe chukua maneno yatakusaidia. Yatakusaidia. Na itakuwa faida kwako. Maana utaona baraka za Mungu zinatimika kwenye maisha yako. Usisikize watu wanasema nini. Unajua wengi tumekuwa tunakwenda na upepo wa watu. Wanasema maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Umejaribia. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Utakuta mtu anaomba Mungu, naomba nipe kiwanja. Yaani hajajaribu hata kuulizia kiwanja kinauzwa bei shilingi ngapi. Hajai hata kuulizia. Sasa Mungu anakuinuaje? Bwana Yesu sana. Ukiulizwa kwani unauza kiwanja hata hujui. Hata Sasa baba tenda miujiza tena. Mambo ya miujiza ni kwa ajili ya wale watu wanaokoka au wasiokoka, ndio wale ili tuwavute huko, lakini sisi hapa tunaishi kwa imani. Yaani unatamka nataka kiwanja na unachukua tu na kiwanja kinapatikana. Ndio maana neno la Mungu linasema utakusudia neno nalo litathibitika. Yaani bila kukusudia, nataka nikwambie kwamba hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unajua neno la Mungu mpaka linasema kwamba watu wangu wana juhudi kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Sio katika nini? Wengi kuomba wanaweza, lakini matendo hamna. Ndio inakuwa shida, inakuwa nini? Lakini utasikia kwamba Yusufu kwamba akawa pamoja na Mungu, akawa pamoja. Akawa nini? Akawa nini? Akawa pamoja na Mungu. Kwa hiyo hata pale wanapofanya yale mashauri kwamba wamuue, Mungu akawa anabadilisha kwa sababu yuko pamoja naye. Na Mungu analituma neno lake kwamba wakati wa mheshimiwa umefika, ina maana Ukoo wenu nenda kushangaza. Kwa nini nenda kushangaza? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, usijidharau. Na shetani anachokifanya ni kukuletea watu wengi watakayenena maneno yatakaye kukatisha tamaa. Yatakatisha nini? Yatakatisha nini? Yatakatisha nini? Ukiwa unaumwa utakuwa na marafiki wengi ambao ni wagonjwa, ili mtiane nini? Sema nakataa uokozi. Rudia tena. Rudia tena. Umepima temperature yako ngapi? Akwambia mimi iko 120. Iko 100. Na wewe ngapi? Anasema mimi iko kwa 100. Iko kwa nini? Iko kwa nini? Nakwambia afadhali yako, lakini kuna ndugu yangu mmoja alikuwa hivi alikufa, alifanya nini? Alikufa nini? Unaanza nawe kufikiria kufa. Unaanza kufikiria nini? Unaanza kufikiria nini? Hebu mshike mkono mwambie mwenzako, mimi sifi leo wala kesho. Mwambie bado nipo sana. Mwambie tena, bado nipo sana. Mwambie sifi kwa sumu, sifi kwa ajali, sifi kwa, mwambie sifi. Rudia tena. Alafu ukisema namna hiyo unaiangalia na kesho yako, unaangalia nini? Unaiangalia na nini? Unaiangalia na kesho. Na maana Yusufu yeye alikuwa anaangalia zile ndoto zile tu, ndio alikuwa anatembea nazo zile ndoto, kwamba anajua kabisa kwamba atakuwa mtu mkuu na ndugu zake watamuinamia, yani watamsujudia. Alikuwa anajua kitu cha namna hiyo, ndio maana akawa pamoja na Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe isimamie hiyo ndoto, yale malengo uliyokuwa umeyapanga yasimamie, alafu yaunganishe yawe connected na Mungu, utaona nataka kwamba yatatokea haraka. Na usiwe na marafiki wengi ambao wasapoti maono yako, kaa nao mbali. Wataharibu maono yako. Wataharibu nini? Wataharibu nini? Wataharibu nini? Unakuta umeweka vocha 3,000, umeweka vocha nini? Umewapigia simu watu wote, hakuna hata mmoja anayesapoti yale maono yako. Ina maana wanakuingizia vitu vya kijinga, utaona matokeo chanya. Bwana Yesu sana. Unaweza kufunguka akili. Unaweza kufunguka akili. Rudia tena, mwambie unaweza kufunguka akili. Wewe ukienda hapo mtu anashuhudia shuhudia mara kwa mara, anashuhudia shuhudia nini? Mwambie naomba huyu rafiki yangu. Nini? Bwana Yesu sana. Mwambie Yesu sana. Wewe uko kanisani hapa mwaka mzima ushuhudii, alafu mwenzako unaona kwa mwaka anashuhudia mara tano, mara ngapi? Kwa nini usimwombe awe rafiki yako? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unajua hata darasani watu huwa wanajitengana, wajinga wanakaa pamoja, wenye akili si ndio vijana? Eh? Kwanza kijana wangu amenisalimia. Hebu pigeni makofi. Muulize mwenzako, wewe una marafiki wa aina gani? Ana marafiki wajinga? Hebu gonga na mwenzako, sema acha ujinga bwana. Rudia tena, sema acha ujinga. Bwana Yesu sana. Unajua ni kazi kubwa sana. Ni kazi nini? Kubwa sana kushinda ndugu zako wanayekuvunja moyo. Kushinda nini? Kushinda nini? Kwa sababu anakujua vizuri, alafu wewe ni mdogo, wenyewe ni wakubwa. Ni kazi kubwa sana. Lakini kilichoweza kumsaidia Yusufu ni zile ndoto zake alizoonyeshwa na Mungu, yeye akabakia pale. Wanamwambia tutakuua, kimya. Wanaambia tunakuuza, yeye anasema hivi, wewe anasema ndio mnanisogeza kwenye ndoto, timiza ndoto zangu. Kwa hiyo na wewe wanapokuvunja moyo wanakusogeza kwenye ndoto, wanapokuletea vurugu ndio unakuwa na nguvu ya kumwomba Mungu, ndio wanakusogeza kwenye baraka. Kwa hiyo usiogope sijui maneno maneno, usiogope nini na nini na nini. Nataka kuambia kwamba maneno maneno kwetu sisi kama chakula, sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hata na Yesu wanampeleka pale msalabani, wanamchapa viboko, wanamchapa viboko. Mwenyewe anasema ndio mnanisogeza, ndio mnanisogeza kuwaokoa wanadamu, ndio mnanisogeza kuwaokoa wanadamu. Kuokoa nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana ukija kufuatilia sana kwamba Yesu alikuwa ni Mwafrika, alikuwa ni Mkono wa Biblia. Kuna viashiria vikubwa sana. Kuna viashiria nini? Vikubwa sana. Unajua wazungu wanapendana, wanafanya nini? Usingeweza kumpiga namna hiyo. Usingeweza kumpiga nini? Usingeweza kumpiga nini? Namna ile. Alafu palipokuwa pana changamoto nyingi, alikuwa anakimbilia Afrika. Na maana alikuwa anakimbilia kwao. Alikuwa anakimbilia wapi? Alikuwa anakimbilia wapi? Alafu tukiangalia kuhusu kwamba hata alipokuwa na changamoto kubwa sana, aliyomsaidia walikuwa wengi waliomkamata amsaidie Yesu, Mwafrika mwenzake, na kumsaidia kubeba nini? Msalaba. Akamsaidia kubeba. Akamsaidia nini? Kubeba msalaba. Lakini wale watu walikuwa wanafikiri wanamkomesha. Kwa hiyo kuna wakati watakupitisha hapo mahali, watakuwa wanakukomesha. Lakini kumbe ndio wanakuongezea ufahamu. Wanakuongezea nini? Ufahamu. Umekaa kwenye nyumba fulani, watu wanakutukana tukana, watu wanakuambia wewe maskini. Yaani usianze kupanic wala useme nini? Ah, kwa nini unaniambia mimi maskini? Sijui na nini? Ah, ni wakati wa kukaa chini na kujipanga vizuri. Kwamba nitatokeje hapa, na maana Mungu amewaingilia wale watu ili wakukumbushe, na maana wewe sio sehemu yako. Hebu sema, mimi sio sehemu yangu Bwana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Umekaa kwenye kanyumba kanavuja, ina maana ni Mungu anakukumbusha, anakukumbusha kwamba Bwana, sio nyumba yako hii, sio nyumba yako. Usianze kung'ang'ana na mwenye nyumba, ng'ang'ana kumwambia Mungu wa mbinguni, na mimi naenda kujenga kwenye kiwanja changu kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa unaanza kupambana na mwenye nyumba. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hawa jamaa wakati wanataka kumuua, wakasema ngoja tumtupe kwanza kwenye birika. Kuna mmoja alikuwa anamtetea tetea. Wakasema wakamtupa kwenye birika. Ili yule bwana akienda tu kurudisha ng'ombe kule, wamuue, ila nini wamuue. Alikuwa anaitwa Ruben, alikuwa anamtetea tetea, anasema walivyomtupa kule alikuwa anataka muokoe na wengine walikuwa wanataka akiondoka tu wamuue. Wakati wanataka kumuua yule bwana, wakapita Waishmaeli. Wakasema kwani tusifanyie biashara, tusifanyie nini? Yaani unaona ndugu zako wanapatana bei, wanapatana nini? Wanapatana bei. Sasa kama una mtazamo mdogo unasema basi mimi ndio nimekwisha kabisa. Usiseme nimekwisha. Sema asante Mungu, wananisogeza. Wananipeleka. Naisogelea hatima yangu. Naisogelea nini? Naisogelea nini? Naisogelea hatima. Mfano mmoja mzuri. Mfano mmoja mzuri. Tunaona hapa Mama Ayubu. Mama Ayubu alikuwa ameajiriwa kwenye duka la nani? Kwenye duka la madawa. Kwenye duka la kuuza nini madawa ya binadamu. Si ni kweli? Ni alikuwa ameajiriwa pale. Alikuwa sasa alipokuwa ameajiriwa pale, akaendelea yule mwenye duka akaamua kumkamata nyota. Kumkamata nini? Akaamua kumkamata nyota. Akamwambia hebu lete picha yako. Lete nini? Akaleta ile akaangalia, akampelekea ile picha vizuri, akampelekea, basi akachukua ile pasipoti akaifunika kwenye chungu. Akaifunika nini? Kwenye chungu. Sasa yeye akawa mtumwa tu, anauza duka la madawa, anauza duka la madawa, anauza duka la nini? Alipokuja hapa, wakati namwombea ndo naona picha yake imefunikwa kwenye nini? Kwenye chungu. Tukaomba, tukaitoa ile picha yake, ndio anapata ufahamu sema, hivi kumbe mimi sio mtu wa kuajiriwa, sio mtu wa kufanya nini? Sio mtu wa kufanya nini? Akaacha ile kazi ya kuuza duka la madawa. Mama, ni kweli au sio kweli? Akaacha. Alipoacha, baadaye akaanza kusaidiana na mume wake pale. Hadi anapozidi kuendelea kuomba, wakaendelea kupata ufahamu. Sasa ana duka la mchele la jumla. La jumla ni alafu na kanisani anakujaga mara moja mara moja. Sasa wewe unakuja kila siku, alafu maisha yako ya tabu. Hata mimi nashangaa kwa nini? Hebu muulize kwa nini? Sasa alikuja nini? Ya, ni kweli au si kweli? Hebu njoo mama, sogea hapo. Hebu sogea hapo. Sogea mara moja. Sogea mara moja. Anakuja kanisani mara moja. Hebu tokea mwaka umeanza, umekuja hapa mara ngapi? Sogea. Sogea. Umekuja hapa kanisani mara ngapi? Tokea mwaka umeanza. Nakuja mara ngapi?
Mara mbili.
Alafu anaruka anakuja nani? Anaruka mchele.
Nayo.
Mangapi?
Mawili.
Lazima unayo mawili. Ana mangapi?
Mawili.
Ana mangapi?
Mawili.
Ila alikuwa ameajiriwa kwenye kuuza duka la madawa.
Lakini kwenye maombi alafu wakamchukua. Sasa unaona hata sura yake inateleza. Walimwekea vidude fulani kwenye uso. Vimtokea kama nini, yani kwenda kuoga, yani anawaza kwamba nitaanzaje kwenda kuoga. Maana ukipitisha tu hivi vinauma, sijui vinaitwaje, sijui ni virasta, sijui vinaitwaje. Sasa Mungu kwa nini usifanye kwako? Bwana Yesu sana. Mimi nataka nikwambie kwamba kuna tabia fulani tu ukiachana nazo, kuna watu fulani ukiachana nao, nataka nikwambie kwamba unakwenda kufanikiwa kabla huu mwezi wa tano hujaisha. Iko Mungu jambo anaenda kufanya kwenye maisha yako. Shida, kuna watu ambao unaongea nao na kuchanganya akili, lakini ukiisikiliza hii madhabahu, hii madhabahu haijawahi mwacha mtu, haijawahi acha kumuinua mtu. Nataka nikwambie maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu aliyotembea na Yusufu anaweza akatembea nawe akabadilisha maisha yako. Sema inatokea kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vingine lazima tuchukie, lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Chukia kabisa, sema kuanzia leo msitaki kuuza shilingi 10,000, nataka nianze kuuza kuanzia 100,000. Utaanza kutafuta akili ni jinsi gani utakavyowashawishi watu na jinsi ni bidhaa za namna gani utakazoziongeza ili zivute wateja wote wahamie kwako. Amina. Unajua sisi tuko na ujinga fulani. Tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye maombi. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini pasipo kutumia akili. Tumia nini? Huyu mteja anakuja pale umevimba kama tairi, umevimba kama nini? Umevimba kama nini? Tairi. Nani anakuja kununua kwako? Nazuza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida yetu hapa sana sana ni hatujui tu nani namna ya kuwavuta wateja. Hebu sema tena, kuwavuta wateja. Ili mteja atamani na kesho arudi wapi? Pigie Mungu wako. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Sasa ukienda pale ukiendelea kusoma hicho kitabu cha tutahamia ile 39 baada ya wale jamaa kumuuza, kusema wamempiga mnada. Tutakwenda ile 40, tutaenda ile 40 pale na tutaanzia, unaweza kuanzia tu mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, lakini unaona bwana yule alipofika tu kule, wale Waishmaeli tena wakamuuza kwa Potifa, mkuu wa gereza. Hebu sema tena, mkuu wa gereza. Akauzwa kwa mkuu wa gereza. Alipouzwa basi Biblia inatuambia kwamba Mungu wa mbinguni akaambatana, akawa pamoja na Yusufu. Kwenye nyumba ile ya Potifa, baraka zikaanza kumiminika. Hawa huku waliokuwa wamemchukia, waliokuwa wamemsema vibaya, kwa hiyo wakawa wamefukuza baraka. Wamefukuza. Wamefukuza. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja kwako, wewe ukamfukuza, ukasema umefukuza, lakini umefukuza nini? Sasa tujiulize maswali kwamba kwa nini huyu mtu amefika kwa Potifa alafu ile nyumba inaanza kuongezeka? Sasa alikuwa anatembea na baraka. Alikuwa anatembea na baraka au alikuwa anatembea na laana? Pigeni makofi mwenyekiti na nini? Katibu wako, pigeni makofi. Sema alikuwa anatembea na baraka. Kwa hiyo alipofika pale kwenye nyumba ya Potifa pale, ikafika mahali mke wa Potifa akamtamani. Hebu sema tena, akamtamani. Rudia tena, sema tena, akamtamani. Kwa hiyo ina maana tena huyu akainuka akataka kuzima ndoto za Yusufu. Hebu sema tena, akataka kuzima ndoto za Yusufu. Sema tena, akataka kuzima ndoto za Yusufu. Sema hazizimiki. Rudia tena, sema hazizimiki. Sema tena, hazizimiki. Sema zinatokea kwa jina la Yesu Kristo hai. Mgeukie mwenzako. Sema tena, zinatokea. Sema zinatokea. Sasa ile sura 40, hebu nisomee mstari wa 14. Tuangalie kitu kimoja hapo.
Kisha mfalme akasema, "Yatakupasa nini? Ukanifanyie fadhili na kuomba ukanifanyie kwa Farao mfalme
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunakuja kuona sasa kwamba Yusufu Amekaa pale kwa Potifa, jambo la kwanza akasingiziwa amebaka. Akasingiziwa fanya nini? Unaona kikwazo kingine hicho? Unaona nini? Hicho kikwazo. Yaani huku ameuzwa, ndugu zake wamemchukia, alafu amepigwa mnada, ameenda kwa Potifa pale, amekaa kidogo, neema ikaongezeka. Hebu sema tena, neema ikaongezeka. Neema ilipoongezeka tu, basi muda mchache yule mama pale akamtamani. Alipomtamani pale akamsihi kwamba alale naye. Yusufu akakimbia akaacha huko. Hebu sema tena, akaacha huko. Nataka nikwambie kwamba yule mama akaishikilia ile nguo akasema sasa kwamba huyu bwana anataka kunibaka. Anataka kufanya nini? Ndio maana na wewe usio na kielele, usio na nini? Usio na nini? Ni watu wangapi ambao waliungana na mke wa Potifa? Ni watu wangapi? Amekutwa na simu imebaki pale. Ni watu wangapi? Hebu muulize mwenzako, ni watu wangapi? Ingekuwa wewe ungeamini au usingeamini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apese sana. Lakini pamoja na yote haya, yule mama kumsingizia, akapelekwa gerezani. Hebu sema tena, akapelekwa gerezani. Akawekwa gerezani. Alipoenda gerezani kule, Mungu wa mbinguni bado akawa pamoja na yeye. Nataka nikwambie hata wewe mtu wa Mungu, hata leo kama ndugu zako watakukataa, watu watakukataa, nataka nikwambie kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wala usivunjike moyo, wala usikate tamaa. Sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana nimesema chanzo cha heshima ya mtu ni kukataliwa, ni kusema vibaya, ni kusingiziwa, ni kudharauliwa, lakini heshima ndio inakuja pale mbele. Sema inatokea, inatokea. Sema inatokea, sema inatokea. Sema inatokea, sema inatokea. Sema heshima inakuja kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati itafika hata watoto watakukataa. Kuna wakati itafika hata majirani watakukataa. Lakini nataka nikwambie wakati wako ni wakati wa kumtafuta Mungu. Usipaniki, mwambie mwenzako relax, endelea kumtafuta Mungu. Maana katika haya yote tunaona kwamba Yusufu hakupaniki, yeye aliendelea kumtafuta Mungu. Sema huyo Mungu aliyejitokeza kwa Yusufu, sema anajitokeza na kwangu. Sema anajitokeza. Sema anajitokeza. Watu wanakuambia mtaa mgumu, mtaa nini? Mtaa nini? Mgumu. Nafikiri kwa gerezani sio kugumu. Lakini pale pale wakati yuko gerezani, Mungu alifuata pale. Heshima ilimfuata pale pale. Nataka nikwambie kwamba iko wewe usihangaike, kama heshima itakufuata pale pale. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwani lipi limshinde Mungu? Sasa muulize mwenzako, unaona hapa kwamba jambo linaweza kumshinda Mungu? Unaona mfikia mwenye yako? Eti no sense. Jambo gani ambalo linaweza kumshinda Mungu unafikiria? Hamna. Basi sikia, kutembea kifua mbele kwa ujasiri. Hebu sema tena, kutembea kifua mbele kwa ujasiri. Sema Bwana Yesu, hata nami najua wako watu wanayetaka nife, wanayenisagia meno, lakini leo niko kwenye madhabahu ya chemichemi ya maji ya uzima, sitarudi nyuma, nitaendelea mbele kwa mbele. Sema kitaeleweka. Sema Mungu wa mahali hapa atanisaidia. Sema heshima inakuja kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakinisema vibaya, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Tunanung'unika kwa sababu hatuisomi Biblia vizuri. Ukisoma Biblia yako hii vizuri, hakuna mtu yote aliyopata heshima bila kuanza kupigwa mawe, bila kukataliwa, bila kunani, bila kusemwa. Wote walisemwa, walikataliwa, walipigwa, lakini matokeo yake heshima ikawafuata. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unafikiri jambo dogo kwa Paulo? Tunaambiwa watu zaidi ya watu 40 wamejifunga kwa kiapo, hawatakula, hawatakunywa mpaka wamemuua Paulo. Wewe unafikiri jambo dogo? Paulo anapata hizo habari, anajitia nguvu kwa mwili wake, alafu anamtuma yule mtu, mwambie yule mkuu wa gereza asiwape nafasi wale watu. Je, wale watu waliojifunga kwa kiapo walimweza Paulo au walishindwa? Sasa kama walishindwa, sema na kwangu wanashindwa. Sema na kwangu anashindwa. Huko uoga wako ndio maana unashindwa. Sema na kwangu anashindwa. Na dalili ya kwamba mtu anaamini anashinda ni ile kusema kwa ujasiri. Ukisema kwa uoga uoga, shetani baadaye anakuja kukukanda, wala sema huyu alikuwa ni shabiki tu, alikuwa anaogopa ogopa. Sema anashindwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Hebu ruka juu, sema anashindwa.
Sema haniwezi. Sema haniwezi. Sema haniwezi. Sema haniwezi. Sema haniwezi. Sema namshinda. Huyo aliyejiapisha akisema sitajenga nyumba, sema nakutamkia mwaka huu hauishi, sema najenga. Sema tena najenga. Kama madhabahu ya Bwana imejengwa, sema na mimi najenga. Gonga na mwenzako hapo, sema tunajenga. Gonga na mwenzako, sema tunajenga. Sema tunajenga. Gonga na mwenzako, sema tunapata hivyo viwanja kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu aliyotembea na Yusufu, sema inawezekana. Rudia tena, sema inawezekana. Ndio maana kuna wengine hapa wako sasa hapa wanafikiria kupeleka hata material site. Wanafikiria kupeleka nini? Wanafikiria kupeleka nini? Sema tunajenga. Ndio mwenzako, sema tunajenga. Sema mwenzako ana maduka hapa ya mchele, sema na mimi nitakuwa nayo matatu. Sema mimi najenga matatu. Kama hutaki maduka ya mchele matatu, sema moyo wako. Sema nini? Tuache kuwa wajinga sisi watu tuliokoka. Sema nakataa ujinga mimi. Sema mzee usiniletee ujinga. Nasa makofi kabisa. Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa. Unakuta mtu ameokoka miaka 30 analalamika tu hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Hapo ndo unaambatana naye. Unafikiri atakuja kitu gani? Anakwambia saizi mbingu zimekuwa chuma, zimekuwa nini? Mwambie kwako, mimi zinadondosha umande. Tufike mahali tukanushe, maana shetani kazi yake kubwa ni kukuingizia vitu vitakazonasa kwenye akili yako, alafu uamini iko hivyo. Sema nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana kwa kweli kwa sasa hivi sisi tuliokoka, simu tunazopigana ni za kutishiana, sio za kuinuana. Sio za kufanya nini? Nakwambia nimeota umekatika sikio. Maana nimeota umeuma na nyoka. Maana nimeota nani nyumba yako imeungua. Unaanza kufikiria sasa ile nyumba yani nilivyotumia namna hii. Lakini akwambie haleluya mpendwa, nimeota bwana una maskani ya matango. Hamna. Jamani, hivi Mungu ndo mabaya tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nafagia hayo mandoto mabaya ya kuchanganywa. Sema nayafagia. Sema nakataa hiyo mizimu. Sema nakataa mandoto mabaya. Sema nakataa kwa jina la Yesu. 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 Kama Yusufu alienda ikulu, sema na mimi nakwenda. Sema tena na mimi nakwenda. Sema nakataa maombi madogo madogo. Sema nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashika hela. Sema nashika hela. Sema nashika hela. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka mwezi umeanza, alikupigia simu nimeona umepata hela, hebu nyosha mkono juu. Lakini tukiulizana, mtu akupigia simu, bwana nimeona umepata hela. Hamna. Ile ukipiga tukiulizana hapa, vipi na nini, vipi na nini? Ndio tuishi kutoka hata jana mtu alinipigia simu. Anakupigia. Nakuuliza tu ndoto mbaya mbaya. Ndio maana Paulo akafika mahali, hata sio ilitokea kwako tu, hata kwa Paulo ilitokea. Akasema mtu asinitabishe kwa neno lolote, mwili mzima una chapa za Kristo. Ina maana yako maneno ya kukutabisha, ziko ndoto za kukutabisha ili uendelee kuzubalia pale, lakini wewe sio wa pale, wewe sio wa hivyo. Sema nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo hai. Nimemchagua Mungu ambaye anaweza kubariki, nimemchagua Mungu aliyoshinda kifo na mauti, nimemchagua Mungu ambaye anaweza kuokoa, nimemchagua Mungu ambaye anabadilisha, nimemchagua Mungu ambaye anaondoa vigugumizi, nimemchagua Mungu ambaye anainua wanyonge, nimemchagua Mungu ambaye anaokoa hata kwenye ajali anaokoa. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtaka Bwana. Sema niko salama. Sema tena nipo salama.
Basi ofa hiyo imeisha. Nataka mtu achangamke hapo mara moja nieleze. Na kumbe jenga kuna mna viwanja hapo mmeshindwa kujenga. Sina tayari wana nini? Wana viwanja. Wana nini? Kwa hiyo ukimwambia kwamba wanataka viwanja yeye, hiyo sio hitaji lake sasa.
Unaongeza tena.
Yes. Anataka kuongeza, anataka kuongeza kitu kingine. Bwana Yesu ape sana. Hebu mpige tena Mungu makofi. Piga tena Mungu makofi. Piga tena Mungu makofi. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema wanajenga. Rudia tena. Sema wanajenga. Sema wanajenga. Sema wanajenga. Sema tena wanajenga. Sema hakuna linalomshinda Mungu wa Godfrey. Sema hakuna linalomshinda. Sema kwa nguvu tena, sema hakuna linalomshinda. Sema tena hakuna linalomshinda. Sema hakuna linalomshinda kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Mimi natamka wajenge. Tena mwaka huu kabla hujaisha huu kazi ianze. Kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Ianze. Tunajenga nyumba. Tena usijenge nyumba chumba na sebule. Hiyo mambo imepitwa na wakati. Imepitwa na nini? Imepitwa na nini? Na wakati. Sema sijengi na hii na ni chumba na sebule. Rudia tena. Rudia tena. Tunajenga nyumba ya kisasa. Najenga nyumba ya nini? Yaani hapa naongea na nyinyi, mimi naangalia nafanya nini? Yaani hapa tunaenda hapa mimi yaani hapa sipo. Nipo kwenye kiwanja changu kule naangalia. Nikisema mbona nachelewa kukuombea? Mimi naangalia kitu gani ambacho kimezuia? Kwa mfano kama wewe hapa mtu amechota kidogo pale, amefunga. Nini? Amefunga. Hata kwingine kuna kiwanja hapa mpaka tunajisahau kama kuna kiwanja. Hebu wewe sogea hapa. Wewe ulienda kwenye kiwanja chako ukapotea.
Kuna siku mimi nilienda nikasahau kabisa kilipo, kumbe nikazungukia pale pale. Nilizunguka mpaka saa 9.
Mpaka saa 9.
Mpaka saa 9 nikampigia simu aliyenidhamini, nikamwambia bro, mbona hicho kiwanja nimekikosa? Akaniambia rudi barabara yako uanze upya.
Wewe umeniambia. Ndio maana sasa mimi nimetoka hapa naangalia nafanya nini? Naangalia kinachofanya sijenge nini? Yaani unaweza kuwa mnunua kiwanja mpaka unakufa usijenge na watoto wasijenge. Hiyo inawezekana kabisa kwa ulimwengu tuliokuwa nao. Ndio maana unahitaji kuwa na mtu mwenye macho. Mwenye nini? Mwenye macho. Ndio maana Mungu ametoa ofa, anataka watoto wake wajenge. Sasa alipotoa ofa ndio mimi nianze kuangalia kwa ni kitu gani kinachowazuia. Ndio unaona tena ni mwanamke amechukua pale mfunga kabisa, inawezekana wewe ujenge wewe, lakini ujenge funga kabisa. Sasa ndio maana unafika kwenye kiwanja chako una mimi tunaona unasahau, yaani unasahau kama una kiwanja kabisa, yaani unasahau. Alafu unakumbuka baadaye. Unaona mambo yanatokea. Hebu sema Bwana Yesu. Lete mkono. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo wewe mwanamke tunakuapisha. Achia hicho kiwanja cha mwenzako. Achia kiwanja cha mwenzako. Achia haraka. Na fungua hii mikono ipate hela. Ipate hela. Ipate hela. Na amuru apate sementi, apate mchanga, apate malori ya mchanga na matirio yaingie pale, na kurudishia kumbukumbu ya kiwanja chako, na kurudishia shauku ya kutaka kujenga. Na natamka upate hela kwa jina la Yesu. Natamka nawe upate hela kwa jina la Yesu. Natamka nawe upate hela kwa jina la Yesu. Ujenge kwa jina la Yesu. Natamka na wewe Mungu aliyekupa kiwanja alete na hela ukapate na wewe ukajenge. Mwaka huu kazi ianze. Mwaka huu kazi ianze. Tumekataa hiyo roho na kuisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Pigie Mungu wako makofi. Sema mwanga ni wa kwenu, sema wataona. Sema tunajenga. Mwambie kizunguzungu kinawapata. Rudia tena. Rudia tena.
Rudia tena. Sema tunajenga. Sema tena tunajenga. Mwambie tena tunajenga. Mwambie tena tunajenga. Sema tena tunajenga. Natamka kuanzia sasa hii ikawe ni lango la kupata hela kwa jina la Yesu. Ikawe ni lango la kupata hela kwa jina la Yesu. Ikawe ni lango la kupata hela kwa jina la Yesu. Akapate hela kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Amina. Pigie Mungu wako makofi. Ameleta na sadaka. Bwana Yesu sana. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema Mungu hajaniumbia maisha ya shida. Sema tena. Rudia tena, sema Mungu hajaniumbia. Rudia tena, sema Mungu hajaniumbia maisha ya shida. Sema siyataki. Rudia tena, siyataki. Sema tena, siyataki. Sema tena, siyataki. Sema nayakataa. Sema nayakataa. Kabisa nakataa. Ndio maana shetani anataka kuniua, anataka kuniua, lakini ameshindwa. Afanya nini? Ameshindwa. Sasa nini? Anataka tusimalize ile saiti. Sasa nini? Sasa mimi nimekufa Kristo amekuja kwa ufupi. Sasa kuna kupiga nini? Sema. Nataka usimalize. Sema hapi mtu hapo. Rudia tena, sema hapi mtu hapo. Sema tena hapi mtu hapo. Na yule dada naye takiwa ajenge. Jenge. Kabisa. Alipo na Mungu. Ah, wewe kwani vipi la kujenga? Kila mmoja hapo kwanza kuwa na mawazo ya kununua kiwanja na kujenga. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unajua wazake miujiza, wazake nini? Ninawaza wazo. Naanza nini? Naanza nini? Naanza nini? Nataka nikwambie kwamba mafanikio sio kama mimba unaweza kushika kwa bahati mbaya. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Haiko nini? Mafanikio ni mipango. Nini? Ni nini? Ni nini? Nipige makofi kama umenielewa. Jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama mtu anakwambia ni bahati mbaya. Eh? Yaani ana mimba hapo anakwambia nini? Bahati mbaya. Lakini mafanikio yako hayako hivyo. Ndio maana Yusufu ili afikie pale hakuruka hatua hata moja. Hakuruka nini? Wewe shida yako unataka kuruka. Sasa sasa jana nilijaribiwa hivi. Mbona tena nimekuwa hivi? Ah, ndio hatua ile unakwenda. Yaani heshima yako ni sawa sawa na mtu ambaye anapanda ngazi ya ghorofa. Anapanda ngazi nini? Anapanda ngazi nini? Ukipiga ya kwanza hivi, ile ngazi ya kwanza ukaishia pale, shauri yako. Lakini kusudi ile ngazi nataka ikupeleke mpaka kwenye ghorofa ya kwako, ikupeleke mpaka pale ambapo Mungu amekusudia. Tatizo ukipiga unasema, ah, mimi nimechoka, mimi nimechoka. Wewe acha ujinga. Acha nini? Kwa sababu jamani, ninyanyua jamani, nitieni moyo. Neno Mungu anasema jipe moyo, jipe moyo. Jipe nini? Moyo. Jipe nini? Moyo. Kuna wakati unaweza ukapita hata watu wa karibu nao wanakugeuka, yaani hawakuelewi. Kweli? Sasa pale ndio wakati Mungu anajivunia kwamba una akili timamu au akili yako ina shida. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na hatima kubwa siku zote lazima na vurugu yake inakuwa kubwa. Unafikiri kwenda ngazi ya waziri mkuu, nafikiri ngazi, ndio maana alinusurika jamaa kuuawa, akatupwa kwenye shimo, yule jamaa akasingiziwa amebaka, akawekwa gerezani. Alipotoka gerezani, yule jamaa alikuwa hafai hata kwenda ikulu, wakamchukua kwanza, wakaenda wakamnyoa nywele, wakaenda wakamvalisha, wakamuogesha, wakamvalisha nguo, ndio wakamwambia twende ukaonane na nani, na Farao sasa. Yaani alikuwa hafai hata kwenda kuonana na Farao. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wewe unapong'ang'ana kumtafuta Mungu, nataka nikwambie kuna majaribu mengine yatakuja, utachafuka kama vile umechafuka, umepakazwa mavi, umechapakazwa nini? Usianze kusema sasa mimi naimba, nataka utachukuliwa hivyo hivyo, utapelekwa mahali kwanza, utapigwa paipu ya maji, alafu utapelekwa tena kuonana na mfalme. Sema inatokea kwangu kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sasa unataka heshima bila kuruka, hamnaga. Unataka heshima bila kukataliwa, hamnaga. Unataka heshima bila kusema vibaya, hamnaga, hamnaga hicho kitu cha namna hiyo, hamnaga. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ni lazima ukutane na vikwazo. Ukutane na nini? Sema na Shinda hivyo vikwazo kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema na vishinda hivyo vikwazo kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu ninakamata hayo mapepo yote yanayoleta vikwazo kwenye maisha yangu, ninageuza mikono kwa upanga. Sema nayakatakata, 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 nayasambaratisha, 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 nayasambaratisha. Sema nayateketeza, nayateketeza. Sema navunja, sema navunja, sema navunja, sema nabomoa, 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 sema nakata, sema nakata, sema nakata, sema nakata, sema nakata, sema nakatakata, sema toka, sema toka, kila mapepo yanayohusika kutesa maisha yangu, maisha yangu, sema nayakatakata, sema nayakatakata, sema nayateketeza, sema fire, sema fire. Mungu niliyomchagua akafanya wepesi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukapate raha kwenye maisha yako, leo ukapate amani kwenye maisha yako, ukapate utulivu wa nafsi na wa mwili na wa roho kwa jina la Yesu, na maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Mungu afanye kitu leo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote waliokuwa wamekudharau wakashangae kwamba Mungu wa mbinguni amefanya jambo kwenye maisha yako. Jipigie makofi, sema inatokea. Sema nikienda pale kazini naenda kifua mbele. Sema tena, nikienda pale kazini naenda kifua mbele. Na kuanzia leo usithubutu kuninyoshea kidole tena mimi. Piga makofi Mungu wako. Kila siku analeta chokochoko tu, analeta chokochoko tu, analeta chokochoko tu. Hebu sema nakupata na kung'oa kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo. Sema nang'oka. Sema nang'oka. Na kuanzia leo nalifuta jina langu kwenye midomo yako, hutalitajataja tena kwa jina la Yesu. Piga makofi. Hata amefanya mwingine anakusingizia wewe, hapa anakusingizia wewe. Na anataka ujinga. Eh? Anataka ujinga. Sema afie mbali. Sema anazikwa. Sema tena anazikwa. Sema tena anazikwa. Sema nimeondoa hivyo vichwa vyao, nimevisambaratisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nenda pale kazini kwa amani. Ni mbaya sana unaenda kazini na unawaza, atanisingizia au atanisingizia, amezua jambo au hajazua jambo. Sema kuanzia leo nimelifutilia mbali hiyo mipango kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nimelifutilia mbali kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema natembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema na hatua zangu hazitakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema maisha yangu yamebadilika haraka sana kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nafanikiwa katikati ya maadui kwa jina la Yesu Kristo hai. Hebu jipigie makofi. Ongezeka kipande kwa mwisho nao tukamwombe Mungu. Bwana Yesu sana. Huyu jamaa alipokuwa waziri mkuu alikuwa hana hata mke. Hana nini? Huyu jamaa akapata mke pale pale, akapata nini? Mke, akafanikiwa kupata na watoto, Alafu nani wa Misri yote kile chakula kikawa chini yake, kikawa chini yake. Wale jamaa waliomfukuza wakapigwa na njaa miaka 7. Kwa kuna wakati leo utamdharau mtu hapa utateseka, hata utakuja kuteseka kwa magoti. Ndio maana hata mtu kama umwelewe wewe mwache, ili baadaye uone kwa kwake ni rahisi. Wewe kwake nini? Wewe nini kwake nini? Angalia wale jamaa walikuja kuteseka kweli kweli, njaa imewapeleka kule, alafu wanaenda kuuzia chakula pale, ni ndugu yao wenyewe hawajui, kwa sababu ilikuwa miaka mingi. Kwa hiyo mfike mahali kama neno Mungu linasema kwamba msisahau kufadhili wageni. Wengine walipokaribisha malaika pasipo kujua, na kwa leo sio mropokaji ropokaji. Sio kutengeneza mazingira makubwa. Sema baadaye. Sema kwa nguvu, sema baadaye. Mwambie wewe unajua mimi vizuri. Geukia mwenzako mwambie unajua vizuri. Kesho utamkuta pale amekuwa DC. Unahitaji mtu kama eh? Unaendaje?
Kesho nashangaa hapa Mungu amemuinua, amenani, amekuwa nani, amekuwa ni mtendaji, amekuwa ni nataka kuandikia mkataba wa kiwanja. Lakini kama ulikuwa na msafiri chako kiko vizuri, anakutengeneza kuandikia hata bure, anakwambia ndio nini? Hata siku chache. Jifunze kuweka akiba, jifunze kuweka nini? Jifunze kuweka nini? Jifunze kuweka nini? Akiba. Bwana Yesu sana. Ndio maana Mungu wa mbinguni yeye anaweka akiba, anaonyeshea mvua wabaya na wazuri, anaonyeshea mvua nini? Wote. Sijakutuma uwe rafiki yake, ila nimesema usimseme vibaya. Mimi naweza kukataza usimseme nini? Usianze kumtangaza tangaza huko. Unatembea tuna majina watu unatangaza tangaza unatangaza unatangaza tangaza. Kama jamaa walimsema vibaya mdogo wao, baadaye wamepatwa na njaa, wanatumwa na baba wakanunue chakula, ndio wanaenda kumkuta yule yule waliomuuza, yule yule waliotaka kumuua, waliotaka kumuua. Kwa hiyo nataka kuona kwamba tujifunze kwa kupitia Yusufu, hata na sisi heshima itatokea kwenye maisha yetu.